Kama unataka kubadilisha maisha yako na kama unataka kubadilika, sikiliza hii video. Wanaume wote, kama ni mwanaume ambaye hujielewi, ni mbwa pita, nenda. Sina shida na wanaume wapumbavu ambao hawana akili timamu. Lakini kingine ni kwamba hii ni video kwa ajili ya wanaume tu. Sitaki kumuona malaya yoyote anaangalia hii video. Sitaki kukuona na comment hapo chini, hii video ikuhusu. Sasa nataka wanaume mnisikilize kitu kimoja. Wanaume wote ambao wanafanya kazi ya kumnyonya mwanamke sehemu zake za siri ni wanaume wapumbavu, ni wanaume mbwa, ni wanaume ambao hawajui hasara ya kitu ambacho wanakifanya. Yaani kama wewe unafanya kazi ya kumnyonya mwanamke wako sehemu za siri, hauna tofauti na mbwa, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mbwa my brother, nakwambia ukweli, wewe ni mbwa. Kwa sababu kitu ambacho unakifanya haujui jinsi gani una affect ile spirit yako. Hivi unapata wapi nguvu ya kumnyonya huyo malaya ambaye amelala na wanaume zaidi ya 10 nyuma bila wewe kujua? Hivi unajua ni wangapi ambao wamemfanyia hicho kitu ambacho unamfanyia? Unajua ni wangapi ambao wamefanya naye mapenzi na wamemwachia uchafu mwingi wa kutosha, mikosi na laana kwenye uke wake, afu wewe leo unanyonya? Hivi kweli afu unategemea kwamba unavonyonya uke wake afu kesho kesho kutwa utoke uende ukae chini upige goti utumie huo mdomo kumwomba Mungu afu akupe riziki? Utawezaje vipi kubadilika ukiwa na akili kama hiyo? Lini utachange ukiwa na akili kama hiyo? Unahisi maisha yako yatabadilika vipi? Hakuna tajiri yoyote ambaye anafanya uchafu kama wewe ambao unaofanya, kwa sababu tajiri yoyote anajua hicho kitu anachokifanya kina affect spirit yake. Mdomo ambao unaotumia kufanya uchafu ndio mdomo ambao unaotumia kuomba kila siku maisha yako yabadilike. Mdomo ambao unatumia kila siku kunuia mambo mazuri kwenye maisha yako, alafu unachukua wewe unaenda kunyonya pale sehemu ambayo inatoka damu ya period, sehemu ambayo watu wanakuja maniga wengine wanakojolea, wanaacha uchafu wao, sehemu ambayo yule binti ametumia kufanya malaya, amelala zaidi na watu 15 nyuma, sehemu ambayo yeye anaweka madawa matakataka yote ili iweze kuattract wanaume wengine, sehemu ambayo ina bakteria zaidi ya milioni na mabilioni ya bakteria wamekaa pale, sehemu ambayo ina magonjwa maradhi, kaswende, gonolea, nini, kila kitu aina takataka, afu unaweza vipi kunyonya sehemu kama hiyo? Unajua una destroy maisha yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Una destroy maisha yako. Na sasa wewe wanaume wengi kupata pesa imekuwa ngumu. Kitu kingine unakuta kuna wanaume washazoea kutumia vidole vyao, anaingiza kwenye sehemu za siri za mwanamke au kwenye uchi wa mwanamke, unaingiza vidole, unashika kabisa vidole, unamchomekea vidole, unampachika vidole viwili vitatu. Na kwa sababu mwanamke unampachika vidole ni malaya ambaye hana akili, kwa sababu mwanamke yote anakubali kupachikiwa vidole na mwanaume au anayekubali kufanyiwa upumbavu ni fala na ni malaya. Unampachikia vidole afu kesho unataka vile vidole vihesabu pesa. My brother, toa katika akili yako. Wewe huna akili, wewe ni mbwa. Nakwambia ukweli, wewe ni mbwa. Haijalishi una hela, haijalishi una hela, haijalishi wewe ni mtu gani, haijalishi una cheo gani, haijalishi uko wapi, wewe ni mbwa. Sijali wewe ni nani, wewe ni fala tu na ni mbwa kama mbwa wengine. Huwezi kutumia vidole vyako unamuingizia mwanamke ambaye unamheshimu, labda unafanyia malaya. Najua unaingiza mikosi kwenye maisha yako. Huwezi kutumia vidole vyako afu kesho ukategemea upokee baraka, kesho upokee. Una laana, una laana. Hata kama una pesa, ni pesa za laana ambazo unaziingiza. Na wengi wamebaki kwenye tabaka la umaskini kwa sababu ya tabia kama hizi za kipumbavu ambazo wanaziendekeza kwenye maisha yao. Hauwezi kubadilika maisha yako kamwe kama utaendelea kuwa na tabia za kisenge kama hizo. Hauwezi kubadilisha maisha yako hata siku moja kuendelea kuwa na tabia za kifala kama hizo. You have to change. Lazima ubadilike. Jitumie mwili wako sio kwa ajili ya kumnyonya mwanamke malaya mmoja ambaye hujui amepita historia yake, amepita na watu wangapi. Acha kufanya upumbavu, utaharibu maisha yako kwa mikono yako wewe mwenyewe.